Sehemu ya changamoto na mwendelezo mkubwa wa uvuvi haramu, hasa kwenye eneo la kukamata zana na kuzihamisha kuleta halmashauri, kupeleka polisi na kupeleka wapi. Badala ya ukamataji kwa ajili ya kuteketeza, inakuwa ni sehemu ya biashara katika eneo hili. Kwa hiyo mapendekezo yangu, mwarobaini rahisi ingekuwa ni kukamata katika maeneo husika na kuteketeza pasipo kuchukua siku nyingi. Tukifanya hivyo, biashara hii itakuwa imekoma. Lakini jambo lingine nadhani pia tudili na wale wanaohusika na kuuza zana hizi. Tusihusike tu na wavuvi, lakini wapo wanaofanya biashara hizi. Kwa kutumia vyombo vyako unaweza kutubaini na kutusaidia kupunguza janga hili ambalo linaweza kutokea.
Hawa watu kwa vile wanajulikana na wilaya yetu ni wilaya ndogo, sio wilaya kubwa sana kama mkoa ambao mtu anaweza akafanya mambo ya kificho sana. Ni wilaya ambayo mtu akifanya kitu kinajulikana. Kwa vile wale watu wanajulikana, waitwe kwa upendo kwenye ofisi yako mkuu, waambie ya kwamba wabadilishe biashara, then wakiendelea ni rahisi tu. Serikali ina mkono mrefu. Serikali yetu sio ya kuchezea. Serikali yetu ina mambo makubwa na magumu na mazito. Kwa hiyo wenyewe wakiendelea wataingia kwenye mkono wa serikali. Kitu cha kufanya ni hiki, wanaagizwa kama watu watano, watu wa kawaida tu kwenda kununua nyavu, wanapewa na hela. Wale watu watano wanapopewa na hela kwenda kununua, kidhibiti wameshaandikiwa na hela zile zimeshaandikiwa tayari. Yule mtu ameshaitwa, ameshaonywa, ameshaambiwa. Sasa akiendelea wawekwe watu wakamatwe. Wakishakamatwa lazima tu hawawezi kulipa hiyo faini, watafunga, wafanye biashara nyingine ili yale mazalio ya samaki yaendelee. Maanake hizi nyavu wanauza mchana peupe, na wanaonunua na wadau wengine wapo humu humu, na ninyi wadau ambao mumo humu humu mwache, maanake hii nani ikifungwa kama miezi 3 ikiachwa tu, samaki watakuwa wengi, na hii ni faida yetu, ni faida ya kisiwa chetu cha Ukerewe. Hiki kisiwa cha Ukerewe kinaweza kikawa kisiwa cha utalii kwa sababu ya samaki, tukiwa makini, na wadau ni sisi hawa hawa.
Ili tuifanikishe, kwanza tujitathmini sisi kama viongozi na tujitathmini kama wana Ukerewe. Lakini tofauti na hapo, mheshimiwa, hakuna utakachofanikisha. Utafika wakati na wote utaondoka, atakuja mwingine, tutakuwa tunatengeneza mbotela. Kwa nini nasema mheshimiwa, uvuvi haramu si kwamba uko mfukoni. Uvuvi haramu unavuliwa kwenye ziwa. Uvuvi haramu tunauona sisi viongozi, wanauona hata wananchi. Tatizo ni wapi? Hapo sasa ndio kwenye kizungumkuti, kwenye tatizo hapo. Mwenyewe umetutajia hapo kwamba wapo viongozi kama tunaopiga kelele hapa, majina yetu nayo. Kwa sababu gani? Inawezekana tunashiriki kufanya rushwa ambao tunalipwa mishahara au tulipewa na wananchi, lakini tunashiriki kupokea nini? Rushwa. Mfano kokoro, kokoro utabeba mfukoni mheshimiwa? Kokoro linavutwa chini ya kwenye mwalwa peupe, na ndio uvuvi unaharibu sana mazalia, japo tiba inaharibu sana, inaharibu sana. Sasa mheshimiwa, mimi niombe kwa sote, kuanzia mimi mwenyekiti wa BMU, sisi ni watu wadogo sana. Hapo kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mtendaji, kuna mwenyekiti wa, kuna mtendaji wa kata, kuna katibu tarafa na wengine na wengine, bado kuna maofisa. Sasa hawa wote tukikubaliana kwamba hii tuachane nalo, mimi na imani tunaisha.
Kipindi cha operesheni ya Luhaga watu waliumia, lakini pamoja na kuumia muda mchache watu walifurahi, maana samaki waliongezeka na mpaka tukala samaki wakubwa. Sasa tujikubali kwamba tuache uvuvi haramu. Kitongoji anawajua, BMU wanajua, natambua kwamba hii kazi ninaifanya, lakini ndugu zangu, najua vitongoji kupelekea BMU wote wanahisa katika uvuvi huu haramu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bila BMU, bila vitongoji na wenyeviti wa vijiji na watendaji wako, Mheshimiwa Mkurugenzi, hatutadhibiti uvuvi haramu. Bora kila mtu aumie kwa muda mchache, lakini baadaye tunufaike. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili liko kwa kila mmoja wetu aliyoko humu, akijikubali tu kwamba tuachane na hili swala la uvuvi haramu, uvuvi haramu utaisha. Lakini tukiingia humu tunapiga, kila mtu anakuwa wa kulalamika uvuvi haramu, uvuvi haramu, mara tumtupie lawama Yule mtu wa doria mara tumtupie nani? Kila mtu anahusika katika hili.
Uvuvi haramu ambao leo tunauongelea hapa kimekuwa chanzo cha mwananchi anayemiliki lile ziwa kushindwa kula samaki wale, kwa sababu samaki wale wanapokuwa wamevuliwa wakipatikana tu wanabebwa wanapelekwa sehemu nyingine pasipo hata yule mwananchi anayemiliki lile ziwa kuwa kwa sababu ya bei ile inayouzwa. Na bei ile samaki mmoja kilo moja unaambiwa shilingi 7,000. Mwananchi mwenye hali ya chini hawezi akala huyo samaki hata siku moja.
Ninatoa siku 14. Siku 14 hizi kama mkuu wa wilaya, kwa mamlaka aliopewa, siku 14 hizi wale ndugu zetu wote ambao wanafahamu wanazo zana za uvuvi haramu waziwasilishe. Hizo siku 14 tuwasilishe hizi zana haramu ambazo tumeziweka katika maeneo yetu, nyumbani, kwenye boti zetu, kwenye maeneo mbalimbali tulikoficha hizi zana. Katika siku 14 hizo tuwasilishe kwa viongozi wetu, viongozi wa vitongoji, viongozi wa vijiji na BMU. Sisi ambao tunazo zana tunajua tunazo, na mimi najua zipo, tuziwasilishe kusudi tuweze kuziteketeza. Kila zana zitateketezwa katika eneo ambapo litakusanywa. Kila zana tutateketeza katika eneo tutazokusanya. Hakuna zana kubeba eneo lolote kutoa Ghana sio kisiwa gani zije kuteketezewa hapa na sio. Kwa nini? Zana zote tutateketeza katika maeneo tuliyokusanya. Mtoaji na kutoa fomu rasmi, waliotoa dhana na zilizoteketezwa tutawahesabu kama ni wananchi halali, wavuvi halali ambao tunapaswa kuishi nao kwenye maeneo yetu. Lazima tuwatambue, kwa sababu unaposema ni tunatoa siku 14 ili grace period ya kufanya mtu yoyote aweze kusubmiti zana zake na bila kuchukuliwa hatua yoyote ya kisheria. Tutamhesabu kama ni mdau na ni mwenzetu Ukerewe. Ikipita kuanzia leo tarehe 25 ndani ya siku 14 tutaanza kuchukua hatua za kisheria ambazo yoyote mwenye zana haramu tutayomkuta nayo. Hatua ya kisheria, sheria zipo, na bahati nzuri taifa letu linaongozwa na utawala bora, utawala wa kisheria, na hakuna wananchi yoyote yuko juu ya sheria. Uwe BMU, uwe mwenyekiti wa kitongoji, uwe mwenyekiti wa kijiji, uwe mheshimiwa diwani, uwe afisa uvuvi, uwe mkuu wa idara, yoyote ambaye atahusika na kuficha, kuhifadhi na kutotoa taarifa ya uvuvi wa nyavu au zana haramu, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Yetu hapa tutakapoanza zoezi la kudhibiti uvuvi haramu, naomba mimi mtu asiniambie mwenyekiti, nisaidie, nyavu zangu zimekamatwa, makokoro yangu yamefanya nini, yamekamatwa. Maana yake sisi tupo hapa kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya hii ya Ukerewe, kwamba leo tunatoa tamko rasmi, tunazika vitendo vyote vinavyosababisha samaki katika ziwa letu la Victoria katika eneo la wilaya ya Ukerewe kupungua. Kwa hivyo hili ni tamko letu, sawa ndugu zangu.
Sisi wavuvi, ushauri wangu kwanza kabisa tukubaliane, tuondokane na uvuvi, naongelea sangara, ule uvuvi wa mabini, wa wavuvi kwenda na mabini ziwani, wanakaa zaidi ya siku 3 4, tunapoteza vitu viwili. Cha kwanza mapato, Lakini cha pili, ndani ya ile mitumbwi ndiko kunapatikana nyavu za timba na nyavu ambazo serikali hairuhusu chini ya inchi 6.
Katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, wavuvi wote ambao watakutwa na mabini katika boti zao tutawahesabu ni wavuvi haramu. Wavuvi wote kuanzia siku ya leo ambao watakuwa na mabini, makontena kuhifadhia samaki katika boti zao za uvuvi, hao vichwa vyao halali yangu tutawahesabu kama waharibifu wa maeneo yetu na wanashiriki katika kutengeneza na kuua vizazi vya samaki, hasa kutumia timba. Kwa nini tusicomply na sheria zetu za uvuvi? Kuna ugumu gani? Lakini hao ndio watoroshaji wakubwa. Tumewasikia wadau wanazungumza hapa, yale mabini, makontena na kuhifadhia, wanajaza wanavyotaka, wanaondoka Ukerewe, wanaenda kulipia wanapotaka. Tunataka rasilimali ya Ukerewe ibaki Ukerewe.